Roho ya uharibifu, roho ya uharibifu, mwachilie mtoto mdogo, mwachilie mtoto mdogo. Out! Kila roho loose, achilia, mwachilie haraka. Jina lako litukuzwe na liabudiwe. Ni jina lako Yesu nimeomba kushukuru hata na kuamini. Mathayo 26:26, hiyo andiko moja. Mathayo 26:26.
When Jesus had finished saying all these things, he said to his disciples, "As you know, the Passover is 2 days away, and the Son of Man will be handed over to be crucified." Then the chief priest and the elders of the people assembled in the palace of the high priest, whose name was Caiaphas.
Hiyo ni Mathayo 26:26.
Yes.
Kikombe hiki Yesu nimekitua, hii ni damu yako iliyomwagika kwa ajili yetu. Hii damu ndio inafanya tunaishi, tunahubiri Injili, haturogwi, maana damu hii iliondoa uchawi na ikaondoa kila roho ya utasa na mauti. Leo hivi tunaukunywa mwili huu pamoja na damu hii kwa sababu ya ondoleo ya dhambi. Wasamee dhambi zao, wasamee dhambi ya wazazi wao, wasamee dhambi za baba zao, wasamee dhambi za ujanani mwao, wasamee dhambi za uzeeni mwao. Usiyakumbuke dhambi zao tena, Bwana Yesu. Wafanye kwa upya kwa jina lako, uishi ndani yao, neno lako likae ndani yao. Hakuna uchawi, hakuna utasa, hakuna urogi, hakuna failure. Damu hii ina nyota, damu hii ina uhai, damu hii ni damu yenye mamlaka, damu hii ni simba ambaye la kabila la Yuda. Na kushukuru ewe mfalme wa mbingu na nchi kwa sababu ya kikombe hiki, na kikunywa kwa jina lako Yesu wa Nazareti. Bwana Yesu, huu ni mwili wako ambaye ni mwili uliotoa kwa sababu ya uhai wako, ukaficha uhai ndani yetu. Wanapoitumia mwili huu, uhai wako umefichwa ndani yao, nguvu zako ndani yao, siri yako ndani yao. Mwili si mwili tena wa wanadamu, bali ni mwili wako. Ni wewe utaishi, si hao wataishi. Wewe ukiishi, hakuna uchawi, hakuna failure. Waendapo watokapo, tena pamoja nao. Jina lako Yesu nimeomba kushukuru hata na kuamini. Simama hapo. Bwana Yesu, nimeitakasa kwa jina lako. Kina Petro wanaenda kupatiana kwa jina lako. Nguvu za ajabu na zishuke kutoka mbinguni. Baba yangu, si kwa ajili yangu wala kwa manufaa yangu wala kwa utukufu wangu, utukufu una wewe. Mambo haya nimeyafanya ni kwa sababu umeniagiza kuyafanya siku zote. Andiko lako ukasema, ukipunguza utapunguziwa.
Baba yangu, nimeyatoa kwa jina lako, nao wanapoenda kuwapa watoto wako, wacha jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yaje yafanyike hapa duniani kama huko juu mbinguni. Wape riziki yao ya kila siku, wasamehe makosa yao kama pia nao wanaenda kusamehe wadeni wao. Usiwatie katika majaribu, ila uokoe na ule mwovu Ibilisi, kwa kuwa Bwana Yesu ufalme ni wako, pamoja na nguvu na utukufu na hata milele. Asante Bwana Yesu. Nendeni mkawape kikombe hicho na mkate hiyo. Tuweke ile wimbo.
Wamwendea Yesu kwa kusafishwa na kuoshwa kwa damu ya kondoo. Neema yako yatumwagiwa, umeoshwa kwa damu ya kondoo. Kuoshwa, kwa damu,
kuoshwa kwa damu
itutakasayo ya kondoo. Ziwe safi nguo nyeupe mno, umeoshwa kwa damu ya kondoo.
Usikunywe kwanza.
Kuoshwa kwa damu itutakasayo ya kondoo. Ziwe safi nguo nyeupe mno, umeoshwa kwa damu ya kondoo. Wamwandama daima Mkombozi na kuoshwa kwa damu ya kondoo. Yako kwa msulubi wa mavazi, umeoshwa kwa damu ya kondoo. Kuoshwa kwa damu itutakasayo ya kondoo. Ziwe safi nguo nyeupe mno, umeoshwa kwa damu ya kondoo. Atakapokuja bwana harusi, uwe safi kwa damu ya kondoo. Yavae kwenda mbinguni mavazi, yafuliwe kwa damu ya kondoo. Kuoshwa, kuoshwa kwa damu, kwa damu itutakasayo ya kondoo. Ziwe safi nguo nyeupe mno, umeoshwa kwa damu ya kondoo.
Bwana Yesu,
ni kwa jina lako Yesu, ni kwa jina lako Bwana Yesu, wewe ni Mungu na hujawahi shindwa. Kikombe hicho kiko mbele yao, wanapokitumia nguvu, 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 uwezo wako ndani ya kikombe hicho, ndani ya mwili huo. Yesu, si ngano tena wala si kwinja tena, bali ni mwili wako uliotolewa kwa ajili yetu, kwa ajili ya ondoleo la dhambi la watu wengi. Yesu, tumwinue nani kama si wewe? Nahisi kuna nguvu za ajabu. Akasema, toeni munywe, kula hiyo mkate, kula mkate huo, kunywa na damu hiyo. Tulia mbele za Bwana. Jesus. Fanya operation kwa mifupa, kwa mishipa, roho mchafu, tafuta mlango utoke.
Roho mchafu, tafuta mlango utoke. Roho mchafu, toka ulivyoingia. Wewe joka, mwachilie huyu. Wewe madeni, mwachilie. Wewe umasikini, mwachilie. Roho ya kataliwa, mwachilie. Jesus. Jesus. Shuka kama radi. Pita kama radi Yesu. Pita kama radi Yesu. Mara ya saba kuna nguvu zitashuka. Mara ya kwanza wapate ondoleo la dhambi zao. Mara ya pili nguvu za ajabu zishuke ndani yao Yesu. Mara ya tatu, Baba yangu, si kwa ajili yangu, ni kwa ajili yako. Naitisha nguvu kutoka kwako juu mbinguni. Naitisha nguvu kutoka ndani yako. Naitisha nguvu kutoka kwako Bwana Yesu iwashukie. Mara ya tatu, ukombozi kwa familia yao, ukombozi kwa wazazi wao. Mara ya nne Yesu, ukombozi katika mili zao, ukombozi katika kazi na biashara. Mara ya nne Yesu, ukombozi ndani yao, si watumwa tena. Mara ya tano, waachiliwe huru. Madhabahu ya mganga, uchawi na ipasuke, na ipasuke kwa jina la Yesu. Na pasuka kwa jina la Yesu. Pasuka katika jina la Yesu Nazareti. Achilia, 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 achilia. Achilia, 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 achilia. Achilia, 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 achilia. Achilia, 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 achilia. Kila vifungo kikatike ndani yako katika jina la Yesu Nazareti. Mara ya sita, roho ya utumwa iondoke ndani yako. Roho ya utumwa iondoke ndani yako. Roho ya utumwa iondoke ndani yako. Mara ya sita, roho ya uharibifu iondoke ndani yako kwa jina la Yesu. Out. Out. Roho ya operation. Out. Ndoto mbaya iinuke na ikutoke mara moja kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, kwa jina la Yesu wa Nazareti. Ondoka, achilia, achilia huyo mtoto, achilia huyo mtoto, achilia huyo mume, achilia huyo mama, achilia mama yake haraka, achilia baba yake haraka, achilia ndugu zake, achilia, achilia haraka. Kila maadui walio karibu na wewe waondoke ndani yako, waondoke karibu na wewe kwa jina la Yesu. Achilia, achilia, achilia kila kifungo katika ndani yako. Kuna vitu vinakatika ndani yako, kuna vitu katika ndani yako kwa jina la Yesu wa Nazareti. Kuna madhabahu inakuachilia kwa jina la Yesu wa Nazareti. Kuna vitu utaanza kuviona, utahisi machozi kutoka kwa jina la Yesu wa Nazareti. Utahisi kutapika kwa jina la Yesu wa Nazareti. Utahisi nguvu zinakuisha kwa jina la Yesu wa Nazareti. Yesu, fanya operation. Yesu, mara ya sita, haribu kila roho ndani yao, kila misingi iharibike ndani yao kwa jina lako Yesu wa Nazareti, kwa nguvu zako Yesu wa Nazareti, kila roho ikuachilie, kila roho ikuachilie kwa jina la Yesu wa Nazareti, kwa nguvu za Yesu, kwa nguvu za Yesu. Ondoka, ondoka, ondoka. Mara ya saba, out, out, come out, come out. Kila roho iondoke ndani yako, come out. Kila madhabahu ivunjike. Mara ya saba, madhabahu ya kwenu ikuachilie, madhabahu ya mahali umezaliwa ikuachilie, madhabahu ya mganga ikuachilie, madhabahu ya laana ikuachilie. Mara ya saba kwa jina la Yesu, kila kifungo kuachilie katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Inuka kwa miguu yako, njoo hapa mbele. Hilo jina. Inua tu mikono yako. Yesu, wewe ni Mungu na hakujawahi kuwa na Mungu kama wewe, na hakutawahi kuwa na Mungu kama wewe. Kwa jina lako washukie, Kwa jina lako Yesu washukie. Kwa jina lako Yesu fanya operation. Kwa jina lako Yesu, mara ya saba moto wako na ushuke. Yesu, kwa nguvu za ajabu zilio ndani ya damu yako zikapate upenyo, zikapate nguvu ndani ya Bwana Yesu. Kila roho inuke na iwatoke. Yesu, kila roho inuke na iwatoke. Yesu, kila roho inuke na iwatoke. Yesu, kila roho inuke na iwatoke. Inuka na umtoke mtu huyo. Mara ya kwanza inuka na umtoke. Mara ya pili, ouch! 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 Umtoke ndani yake haraka. Roho aliyozaliwa naye mtoke haraka, mara ya kwanza, mara ya pili kutoke, mara ya tatu kutoke, mara ya nne kutoke, mara ya tano kutoke, mara ya sita kutoke. Ouch! Yes! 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 Ouch! Kila roho ikuachilie, roho iliyokamata ndoa. Ouch! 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 Achilia mtu huyu haraka, achilia mama huyu haraka, achilia haraka, achilieni uhai wake, achilieni ndoa yake haraka, achilieni kazi haraka, roho ya uchumi. Ouch! Ouch! Come out! Every sickness. Ouch! Ouch! Every demon. Ouch! Kila roho ipigwe na nguvu za Yesu. Achilia maisha yake, achilia nyota yake kwa jina la Yesu. Umepokea nyota. Kila roho ikuachilie kuanzia dakika hii, kila roho ikuachilie kuanzia masaa haya, kila roho ikuachilie kuanzia masaa haya, iliyofunga wewe kuenda nchi za ng'ambo, iliyofunga biashara na kazi, roho wa madeni, mtu wa madeni, mtu wa madeni, come out! Roho uliyozaliwa nayo, out! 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 Kila roho ya madeni, roho ya magonjwa, roho ya failure, come out! Come out! Achilia kazi na uhai wake, achilia kazi na maisha yake, achilia kazi na ndoa yake haraka, achilia biashara, pesa yake. Roho uliyoharibu pesa zake, ukaweka mauti kwa pesa yake, akipata pesa ifanye kazi, kila roho ikuachilie. Loose. Achilia nyota na maisha yake, achilieni mtu huyu haraka, majina yake kwa jina la Yesu, achilieni. Yesu ni moto, Yesu ni kwa jina lako, Yesu ni kwa nguvu zako. Kila roho ikose uhai ndani yako ikuachilie, kila roho ikose uhai ndani yako ikutoke, kila roho kazini ikutoke, roho ya bahati mbaya, roho ya kwa biashara ikutoke haraka. Achilieni nyota na maisha yake, achilieni roho ya maendeleo haraka, mliofunga maendeleo, kila kifungo kikatike katika jina la Yesu Nazareti. Nenda ufanikiwe kwa jina la Yesu. Huyu ni mtumishi wa Mungu. Roho ulioishi ndani ya wazazi wake, ninakuamuru hauna nafasi sasa. Ninakuamuru hauna nafasi ndani yake sasa. Ninakuamuru muda wako umeisha, mwachilieni. Uliyotesa mama yake, umemfanya kuteseka katika mji wa Mombasa, mwachilieni. Achilieni mara ya kwanza, mnayemzunguka jangwa, achilia uzao wake, achilia mtoke na watu wake haraka, zunguka na uende, enda kabisa hivi, enda kabisa haraka, enda mtoke ndani yake haraka. Ni mara ya kwanza. Mara ya pili, ondoka ndani mwake na kuamrisha kwa jina la Yesu, waka moto mwende, waka moto uende, waka moto uende, waka moto uende, waka moto na mwende, waka moto, waka moto, waka moto, jini makata, jini shamsi, ndija marareta, waka moto, mwachie. Ouch! Ouch! Kila roho ipigwe na damu ya Yesu, ing'olewe ndani yako mara moja. Kila roho ing'olewe ndani mwako, toeka nje ya maisha yake kwa jina la Yesu wa Nazareti. Wewe ni mtumishi, umekombolewa na mtoto wako, umekombolewa na huduma yako. Nenda ukafanye huduma, nenda, mtoto wako amekombolewa, si mtumwa tena kuanzia sasa. Mtoto wako si mtumwa wa ibilisi tena. Damu ya Yesu inene maisha mapya. Damu ya Yesu inene ndani ya mtoto wako. Damu ambayo umeitumia ianze kunena ufanisi. Damu ambayo umeitumia ikutanisha na watu wa maono. Wewe hautakopa tena. Na nakwambia wiki ijayo, Monday, kesho, Mungu Kushangaza. Nenda ufanikiwe kwa jina la Yesu. Tulia naye. Na kuamrisha iachilie afya yako, iachilie nyota yako, uachiliwe kwa jina la Yesu, uachiliwe kwa jina la Yesu, uachiliwe kwa jina la Yesu. Kila kifungo kuachilie, back the center. Rudi mahali mlitoka haraka, waka moto, waka moto, mwachilie, waka moto, mwachilie. Ouch! Ouch! Kila roho ing'olewe ndani yako mara moja. Toeka, achilia maisha yake na damu ambayo umeitumia, na ikupe uhai na afya, na ikuunganishe na destiny yako kwa jina la Yesu Nazareti. Nenda ufanikiwe, pokea nyota.
Amina.
Mama, utalia tena. Ndoa yako ambayo ilikuwa ina amani, ndoa yako iko wapi? Maana si haiko. Na watoto Baba yao Arudi?
Wako. Hayuko.
Hamtaki arudi?
Nataka arudi.
Nataka arudi. Nataka arudi lini? Nataka watu washuhudie.
Saa yoyote.
Saa yoyote. Mimi namrudisha Jumatatu inakuja.
Oh yes.
Ni kwa jina lako Yesu. Inji, inji, inji na imrudisha arudi nyumbani. Ubavu yako arudi. Wewe si ugawanyiko tena. Ubavu yako na arudi. Na usilie tena. Usikate tamaa tena. Kuanzia sasa damu ya Yesu inamuita na kumdai. Watoto wako wanapokea nyota na ufanisi. Kwa jina la Yesu shukuru na kuamini. Kuna Mungu ananiambia ulikuwa umerudi nyuma. Ulikuwa umeanza kunywa.
Ku?
Ulikuwa umeanza kunywa.
Kukunywa.
Eh.
Kurudi tu nyuma na maneno.
Maneno ya dunia. Ulikuwa umerudi kwa dunia.
Eh.
Eh. Sasa leo Mungu ni mwaminifu. Nakupa roho ya biashara na kuunganisha na mtu wa biashara.
Amina.
Pokea pesa za biashara kwa jina la Yesu. Pokea mume wako kwa jina la Yesu. Kuna mtu Mungu anamleta katika maisha yako wiki ijayo. Hata leo jioni utapigiwa simu na utashangaa na hiyo simu.
Amen.
Ndivyo Mungu atakuwa ametenda maajabu.
Amina.
Nimekutoa katika kila kifungo na katika kila madhabahu. Wewe si mtumwa tena, nenda ufanikiwe kwa jina la Yesu. Damu ya Yesu ikupe haja ya moyo wako.
Amen.
Mpeni ule mwili wa Yesu na damu ya Yesu atumie. Kwa jina lako Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu anakuunganisha na mume. Wote ambao uko nao si waume. Mungu anaenda kumtoa mtu kutoka upande wa Mombasani huku. Ninavunja roho ya kizuizi ndani yako, roho ya kugive up ikuachilie. Achilie huyu, mwachilie, ni mwenda haraka, mwachilie ni haraka. Nyanya mwachilie, babu hukukuwa na ndoa mwachilie, uliooa wanawake wengi mwachilie. Mara ya kwanza achilia maisha yake, achilia maisha yake, waka moto, waka moto, waka moto, waka moto, waka moto, waka moto, toka, toweka roho ya kifungo, toweka kila madhabahu ndani yake, toweka uchawi na urogi ndani yake, roho ya upingamizi Kristo. Ouch! Loose! Loose! Ouch! Achilia nyota na maisha yako, nenda, umepokea baraka zako, pokea jamii wako, nenda ufanikiwe. Jina la Yesu ya free. Amen. Ninakuweka huru kwa jina la Yesu. Ninakuweka huru kwa jina la Yesu. Wewe si mtumwa tena. Kuna kazi unaenda kuitiwa, sijui ni kazi gani, lakini kwa kampuni na utakuwa secretary.
Amina.
Pokea na pokea na pokea.
Amen.
Hakuna mtu atakayepinga hili.
Amen.
Na litatimia kwa muda si mrefu.
Amina.
Nakupa wiki 2 na utakuja hapa kutoa ushuhuda.
Amen.
Kwa jina la Yesu, nenda, wewe si mtumwa tena.
Amen.
You are free.
Amen.
Ulikuwa unauza nini?
Napika sokoni.
Alafu
Bado napika.
Bado unapika, lakini ulikuwa unafikiria kuacha ama kubadilisha?
Unasikia tu kuacha.
Ulikuwa unasikia kuacha? Umesikia roho ambayo Kitengela? Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Yaani mtu unatamani, roho inakwambia achana hii, chukua hii, achana hii, chukua hii. Baadaye unajikuta kwa loan. Kujikuta kwa loan, roho inadidimia, hautakopa. Ninaitakasa na ufunguo hoteli kubwa zaidi.
Ninakufungua katika nira ya mama yako na baba yako. Roho ya uchungu na ikuachilie. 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 Toeke ndani yake kila kifungo ikuachilie. Kwa jina la Yesu ndio barikiwe. Amen. Ninaambia ukisoma ulikuwa daktari.
Nilikuwa natamani kuwa daktari.
Alafu nikafanyika.
Nilimaliza tu shule na fees ikakosa.
Fizika kosa. Kilichokuwa kinakupinga ni madhabahu ya kwenu, ndio ilikupinga, ninakupinga mpaka saa hii. Ukipata nafasi ungana nao tunapoenda mlimani, alafu udedicate hiyo siku ya kudedicate, udedicate. Wewe bado ni daktari. Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Maandiko yanasema ya kwamba ijapokuwa mti kukatwa, ukisikia harufu kidogo ya maji huchipuka tena.
Amina.
Tumesema leo Mungu akuunganishe na watu wenye maono.
Amen.
Si nikufungulie chemistry.
Amen.
Si nikuombee Mungu alete akuunganishe na mtu ufungue chemistry.
Amina.
Katika miaka ambayo uko nayo, Mungu alimbariki Sara kwa miaka ya uzeeni.
Amina.
Nataka Mungu akubariki hii mwaka.
Amen.
Ndoto yako itimie.
Amen.
Hatutafanya kazi ambayo Ibilisi anataka tufanye.
Amen.
Tutafanya kazi ya maono yetu. Maono ya Yusufu ilitimia.
Amen.
Ijapokuwa yalikawia, lakini ilitimia.
Amina.
Akaingia kwa Potifa, lakini sio hiyo. Akaingia jela, lakini si hiyo. Ilitimia. Umeingia kupikia watu, lakini si hiyo.
Amina.
Maono ya Yusufu lazima itimie.
Amen.
Mwanangu, nikikudanganya uniite mkora. Baada ya wiki, mwezi mmoja, mwezi wa tatu, kuna mtu anaenda kukutafuta na mtaweka chemistry.
Amina. Amen.
Na ndivyo uende na usome kwa jina la Yesu na uingie katika destiny yako, ili hiyo ndio ilikuwa ndoto ya kuinua familia yenu.
Amen.
Bwana Yesu atukuzwe. Hata shetani akipinga, nenda na utarudi hapa na ushuhuda. Sunday inakuja, utarudi, kuna pesa utakupata, na hiyo ndio malango yanafunguliwa, utakuja na ushuhuda. Nenda ushuhudie.
Amen.
God bless you.
Amen.
Wewe umefeli kufungua kitu ulikuwa unafaa ufungue. Ni kwa jina la Yesu, nenda ufungue. Kwa neno la Yesu, pokea haja ya moyo wako. Na Jumapili uje ushuhudie hicho kitu. Sikijui nini ambao unapanga, lakini umekipanga. Nenda ukaje ukashuhudie. Wewe si mtumwa tena. Kwa jina la Yesu, you are free.
Amen.
Usiende kulia tena na Danieli, nenda ukiweke. Nenda, maana una moyo wa ushujaa. Wewe ni mwimbaji wa mataifa.
Amina.
Nenda ukaimbe gospel.
Amen.
Kupitia uimbaji ndio utafunguliwa.
Amen.
Mungu alikupatia vyombo hizi ili kueneza injili ya uimbaji.
Amina.
Nenda akakupatia mume, si kwa sababu ni mume tu. I remember ukiwa mtoto mdogo nilikwambia hili, natamani uwe mwimbaji na ukawa mwimbaji.
Amina. Amina.
Nikwambia natamani uimbe gospel. Mungu aliyekupatia vyombo za uimbaji amekasirika, maana ulikuwa umerudi nyuma kutamani kufanya vile wengine wanafanya.
Amina.
Unapotoka mahali hapa, uacha kutamani kufanya vile wengine wanafanya. Kilichokuwa ndani yako ukiwa mtoto, nenda, hiyo ndio silaha yako. Hiyo ndio sword itaangamiza wachawi. Hiyo ndio sword itakupa riziki. Hiyo ndio sword itainua na maisha yako na utajulikana kwa mataifa zote. Nenda mbarikiwe na mume wako. You are free. Amen. Nitayatumia tu. Mwili wako wasikia saa zingine inakuwa mzito. Umevalishwa mwili wa nyanya. Uharibiwe ukiwa mtoto. Roho hiyo ni ikuachilie. Roho hiyo ni ikuachilie. Roho ya uharibifu kwa watoto ikuachilie. Mara ya kwanza enda, mara ya pili enda. Out! Roho ya uharibifu. Roho ya uharibifu. Mwachilie mtoto mdogo. Mwachilie mtoto mdogo. Out! Kila roho. Loose. Achilia. Mwachilie haraka. Mwachilie haraka, waka moto. Waka moto. Ulimzuia asisome. Ukamzuia asisome. Yeye huota ndoto ana ujauzito. Hiyo roho ikuachilie mara moja. Mimba za kimapepo zikuachilie. Mimba za kimapepo, spiritual husband. Ondoka ndani yake, enda kuzimu. Ondoka ndani yake, enda kuzimu. Unayemvalisha mwili wa shosho, waka moto, enda kabisa hivyo. Enda kabisa hivyo, enda haraka. Endeni kuzimu haraka, endeni kuzimu.
Out! Chomeka kuzimu, chomeka kila maeneo. Out! Out! Achilia viungo zake haraka. Shika hizo miguu. Wewe roho unaishi ndani yake. Spiritual husband. Loose. Out! Achilia body. Achilia mwili wake haraka. Ondoka katika huu mwili. Ondoka ndani yake. Kila mapepo mabaya, tokeni mwende kuzimu katika jina la Yesu. Na kuvalisha mwili wa Yesu mwili mpya. Nenda ukamilishe maono yako kwa jina la Yesu. Nashukuru kuamini. You are free.
Hata Neli naambiwa alikuwa daktari lakini alibadilisha. Naambiwa ulikuwa daktari lakini ulibadilisha. Nasikia sauti lakini ulibadilisha. Lakini bado kuna muda. Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Si njoo niwaombee. Simama hapa. Ninakuamuru pepo mchafu, tafuta malango yako na utoke mbio. Come out. Mwachilieni huyo. Achilieni viungo zake. Achilieni mwili wake haraka. Achilia nyota yake haraka. Achilia nyota yake. Wewe unaishi ndani yake. Out. Chomeka na mwene. Toka na mwene mbio kila ufalme wa giza. Vunja kila maagano. Agano ya nyoka. Out. Agano ya ukoo. Out. Kila madhabahu, kila urogi, roho iliyozuia ndoa ikuachilie mara sasa. Out. Out. Loose. Enda kuzimu mbio. Mbio haraka, tawanika mwende. Tawanika mwende haraka, tawanika mwende. Tawanika uende, tawanika mwende haraka. Tawanika umashaka mbio haraka. Haraka mbio, waka moto, waka moto. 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 Waka moto haraka, waka moto, waka moto. Waka moto, waka moto, waka moto. Waka moto chini, waka moto chini. Waka moto chini haraka. Waka moto. Out. Out. Roho ya nyoka, ondoka ndani yake haraka. Haraka, ondoka uende kuzimu haraka mbio. Haraka mbio. Yesu ni moto, Yesu ni moto, Yesu ni moto. Yesu ni moto, Yesu ni moto. Yesu ni moto, Yesu ni moto. Yesu ni moto, teketea, teketea. Teketea kila demon ndani yake. Teketea kila demon ndani yake. Teketea kila demon ndani mwake. Teketea mwene, teketea. Teketea, achilia maisha yake. Achilia kazi na ndoa. Achilia maisha yake. Yes. Mwachilie. Achilieni haraka. Achilieni maisha yake. Achilia maono yake. Achilia nyota yake. Mmemfanya kuwa mtumwa. Waka moto haraka. Kila roho ikuachilie. Na ipigwe na nguvu za Yesu na ikuachilie. Katika jina la Yesu Kristo. Nenda ukaweke hiyo duka.
Naambia usiku mlikuwa mnaongea na mume wako mtaka kuweka duka. Ama nimedanganya? Kama nimedanganya sema tu pastor ni wewe.
Kitu yenye imekuwa hapo kwa for long time.
Lakini mkufanikiwa kuweka.
Bado.
Sasa mimi nataka utoke kwa hiyo kazi alafu mwende mweke na mume wako. Hakuna mume mwingine, ni huyo tu. Utarudi huko? Mimi nataka utoke kazi ya utumwa alafu urudi. Alafu niombee wewe na mume wako mweke duka.
Ni sawa.
Unataka kuweka lini?
Nikipata pesa.
Pesa unapata kwa hii mwisho wa mwezi. Uende uanze naye.
Amen.
Unalipwa pesa ngapi?
8K.
Enda uanze na yangu.
Pokea nyota. Ninaweka roho ndani ya mume wako. Mweke hiyo pesa kwa pamoja. Muwe mwili mmoja kuanzia sasa. Mwezi wa pili na muweke duka. Muanze na hiyo pesa. Nimesema kwa jina la Yesu, muanze na hiyo pesa. Ukirudi hapa mwezi wa pili, ukirudi mwezi wa pili uweke duka. Pokea hiyo roho imekurudishia. Pokea hiyo roho imekurudishia. Pokea kile ibilisi ambaye alikuwa ameiba. Pokea maono yako jina la Yesu. Pokea maono yako jina la Yesu. Pokea maono yako. Nenda ufanikiwe. Wewe si mtumwa tena. Kwa jina la Yesu nimekurudishia roho yako. Nenda mweke duka. You are free. Mimi sikujua na kuweka duka. Nenda weke duka. Go. Nenda weke duka. Alafu wewe nataka kuongea na wewe. Hiyo shamba umenunua ama umeuza? Yule yule.
Iko. Ulikuwa unaipangia nini? Ulikuwa unaipangia kuuza. Kwa nini? Uweke kazi. Uuze shamba, uweke kazi. Njoo nikuombee. Nataka nikuondolee tamaa ndani yako. Yesu aingie ndani yako.
Amina.
Na uoga ikuachilie. Simama tu hapo. Ni kwa jina la Bwana Yesu. Roho unayekaa ndani yake, roho ya failure na tamaa za dunia, mwachilie. Mwachilie maono yake yatimie. Mwachilie. Mmemhangaisha na kumtesa na kumfunga mpaka anaona auze shamba ili arudi katika roho maskini, ili tena arudi nyuma, hatarudi nyuma tena. Ninakutabiria kwa jina la Yesu. Kuna mtu anakuletea pesa. Kuna mtu alikuwa amekuahidi anakupatia pesa na hizo pesa zimechelewa. Naye inafaa kuoe. Amini, amini nakwambia. Amini, amini ujumbe. Ule mwanaume anaenda kwenye lini? Eh?
Alisema bado anajipanga.
Bado anajipanga. Sikuje tukuondolee roho, ache kujipanga aende. Kwa jina la Yesu. Huyo mume wako ni ubavu yako. Ninaunganisha kwa hii madhabahu kiroho kwa jina la Yesu. Mwili mmoja, maneno moja. Nenda akupe hizo pesa na wewe ufungue hizo biashara za nguo. Kwa jina la Yesu, hautauza shamba tena. Nenda, nimekufungua. Usiogope. You are free. Sasa unashughulika na nini? Unafanya nini sasa?
Usiniachane hiyo mambo ya beauty sijafanya tena.
So uko tu. Uko tu. Uko na pesa ngapi niombe? Kwa akaunti yako una pesa ngapi? Hauna pesa? Enda jioni leo anakutumia pesa. Anakutumia 3,000.
Amen.
Ninaamrisha huyu mwanaume mwende nyumbani na uolewe kwa heshima. Roho ya kupanga ikifeli ikuachilie ndani yako. Roho ya kupanga na kufeli iachilie maisha yako. Roho ya kupanga na kufeli iachilie ndani yako. Kwa jina la Yesu Kristo mnazareti. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Kwa jina, kila kifungo kikatike ndani yako. Kila madhabahu yakatike ndani yako. Loose. Loose. Achilia ubavu yake kwa jina la Yesu. Muwe mwili mmoja. Na mwezi wa tatu mume wako aende nyumbani kwa jina la Yesu. Huyo ndio mume wako. Nimekuunganisha permanent. Na mtaongea kwa furaha na amani. Nenda uolewe kwa amani. You are free. Usiogope. Sio ni tamanio ya moyo wako. Nenda uolewe kwa heshima.
Amina.
Njoo nikuombee. Wewe tu unaangalia nyuma. Mbona unaogopa kufanya biashara juu unasema iko na hasara? Umejaribu, umejaribu ikashindikana.
Sijakuwa na passion na biashara. Ingawa watu wengi wameniambia nijaribu kufanya biashara.
Alafu unakataa?
Nilijaribu siku moja tu.
Si nasema ulijaribu na ukakataa Na roho ikakataa.
Nikakataa. Nikakataa.
Roho ikatoka. Sasa unataka tu uhangaikange tu mara huku, mara huku, mara huku, mara huku. Hautazunguka zunguka kuanzia sasa. Haya madhabahu yakupe kazi, ufanye kazi ya mikono yako.
Amina.
Ulikuwa unataka kuajiriwa? Ama unataka kazi gani?
Mimi mwenyewe huwa nimejiajiri.
Unafanya kazi gani?
Huwa nafanya kazi ya housekeeping. Na kuja kwako na kufanyia everything, tunaelewana kama ni monthly ama kama ni weekly, na unaweza kukuta inaweza kuwa na nyumba nyingi. Sasa utakuta hizo nyumba zilikuja zikafunga. Sasa ndo nataka nirudi nianze upya kutafuta hizo nyumba, kwa ajili niliambia Mungu kazi yenye nitafanya niwe na nafasi ya huduma, nisiwe na kazi ambayo inanifunga.
Amen. Sasa leo upokeaje mume wako?
Napokea.
Hautatafuta, hautatafuta. Na damu ya Yesu ikuunganishe. Maana Bwana Yesu alisema wakikupata umepata nyota. Ninakuunganisha na watu wa maono. Jumapili utakuwa na ushuhuda. Unaenda kutafutwa kuanzia Jumanne.
Amen.
Utapigiwa simu, ulienda wapi? Umepotelea wapi? Na ndivyo ndivyo utaulizwa swali na utajibu. Na hapo ndio connection yako imeanza.
Amina.
Nenda ufanye kila unataka kukifanya pasipo kuogopa. Rudi ukafanye. Uoga ni dhambi. Pokea ujasiri.
Pokea roho ya ufanisi, pokea nyota yako. Nimekurudishia kilichokuwa kimeibiwa ndani yako, nimekurudishia kwa jina la Yesu. Yesu amerudisha miaka iliyokuliwa na nundu na mandumbana zige na parare. Nenda usiwe mtumwa tena, kwa jina la Yesu, you are free. Amen. Nikiwa nasema uongo, uje ushuhudie Jumapili. Nenda.
Amen.
Amen. Nenda. Mungu anasema unataka kufungua duka.
Ndio. Kufungua duka.
No, alafu
Akishajifungua.
Eh?
Akijifungua.
Akijifungua kufungua duka. Sasa Mungu ananiambia uachane na hizi ndogo ndogo, zitakupea hasira, alafu utakosana na watu wengi. Ananiambia udili na shamba na udili na duka na vitu zingine weke kwa duka, alafu muaminie mke wako.
Kama sasa hii naomba ni nyota ya ukulima.
Nyota ya ukulima.
Ndio nimekuja.
Asante. Bwana Yesu, ambacho mtu ndicho apewacho. Bwana Yesu, nampa Abrahamic Star vile ametumia mwili wako na damu yako. Madhabahu ya kwenu haitakuweza kuanzia sasa. Bwana Yesu, hata nami ulinipa nyota ya ukulima, ninamgawia. Ukasema sina dhahabu wala sina fedha, nilicho nacho ndicho nikupeacho. Kwa jina la Yesu Nazareti, nenda ukalime, mikono zako zibarikiwe na uwe na nyota. Amen. Wewe mimi naambia uweke biashara yako. Ninaambia uweke biashara yako. Utaweka lini?
Bado.
Bado. Kitu gani kinafanya inakuwa bado?
Sijafikiria mambo na biashara.
Ulikuwa mwalimu?
Hapana.
Hukuwahi taka kuwa mwalimu? Haya, sawa. Ninakuwekea roho ya kufundisha watu. Bwana Yesu atakuwa msimamizi na ni kwa kampuni fulani. Kwa jina lako Yesu Nazareti, ninamwekea roho akuwe msimamizi, kama msimamizi kwa kampuni. Yesu, ninatuma mtu kwa kazi mahali anaishi, na mwambie anaitwa kwa hiyo kazi, na Bwana atakapoenda kuuliza, ndivyo malango yake yatakuwa yamefunguka. Ninaondoa roho ya jiwe ndani yake, ninaondoa roho ya failure ndani yake, ninaondoa kila madhabahu ya giza ndani yake, na roho ya upingamizi na ikuachilie kuanzia sasa. Uwe si mtumwa. Kwa jina la Yesu, pokea ajira wako, pokea ombi lako. Naomba kushukuru hata na kuamini. Unatamani kufanya nini?
Biashara.
Umesema si sahi.
Biashara ndio huwa ninawazia kufanya biashara. Kuna nyumbani kule nilikuwa nimejenga duka, nilikuwa nimeweka sister yangu ni plot, but nilikuwa nafikiria kama nikipata pesa nikamweke pale kazi.
Sasa nataka uweke biashara ya kulima kuku, ya kuweka kuku, alafu Mungu akufungulie malango na madirisha. Usijali pesa zinatoka wapi. Pokea connection kwa jina la Yesu. Pokea connection kwa jina la Yesu. Wewe ni mfugaji. Licha utaenda kwa hiyo kampuni, lakini wewe ni mfugaji. Kwa jina la Yesu, neno hilo litimie. Nenda. Nenda uanze hiyo kazi. Njoo nikuombee. Njoo nikuombee. Huyu namuombee. Ulikuja hapa, simama tu hapo. Nikuombee. Chairman, si umtoe kwa hiyo duka alafu umtoe kwa hiyo duka alafu umweke kwa duka ingine mpya. Mungu akaambia Abraham, toka mahali umezaliwa, enda nchi ya mbali kubariki huko.
Nilikuwa na niliona kama anahangaika kabisa kule kazi kila siku asubuhi, kila akiamka asubuhi mapema, kutoka huko karibu saa 5 risk life na kuna watoto. So nikasema kama hela zinafunguka mahali nifungulie kazi ambayo haisumbuangi ya kufuga hata kama ni makuku. Tulikuwa napiga hesabu ya kununua shamba kwa Kitengela, niweke tu mradi ya makuku akuwe anasimama mimi nikishughulika, maanake hii haitampea pressure mingi na si kusumbuana na watu tena.
Unataka kuweka mwaka gani?
Nilikuwa nataka hii mwezi, by the time hii mwezi inaisha.
Hii mwezi inaisha. Si uende ufanye kwa jina la Yesu. Atakayepinga Yesu atampinga. Atakayezuia Yesu atamzuilia. Mkipata hizi pesa msiweke mpango zingine tena. Nenda, nimekuombea kwa jina la Yesu. Nenda tamanio la mume wako, na Yesu amekuunganisha na uende ufanye hiyo kazi.
Na ufanikiwe kwa jina la Yesu. Na ufanikiwe mpaka uajiri, maana wewe si mtu wa kuajiriwa, wewe ni mtu wa kuajiri. Kwa jina la Yesu, pokea tamanio la moyo wako. Unapotoka mahali hapa, malango yako yamefunguliwa. Kuanzia sasa utaenda ushangazwe, maana pesa zitaingia na utaanza kushangaa hata mwenyewe. Kwa jina la Yesu, nenda, you are free. Bwana Yesu, nawapa nyota kwa jina lako Yesu. Si mtumwa tena, bali mipango zake zifanikiwe. Unapotoka mahali hapo, urudi na ushuhuda. Nimekufungua na kuweka huru. Wewe si mtumwa tena, kwa jina la Yesu, nenda ufanikiwe. Nenda mfanikiwe. Nenda mfanikiwe. Leo najisikia tu kubariki. Alafu wewe umewekewa roho nyingine. Sijui kama umejua hilo. Umewekewa roho ya tamaa. Bwana Yesu atukuzwe. Yaani unatamani kufanya hii, unatamani kufanya hii. Unajua shetani mjanja. Atakuwekea unataka hii, unatamani hii, baadaye utajikuta hizi zote haujapata hata moja. Huwezi kimbiza ndege mbili mara moja. Bwana Yesu atukuzwe. Na Mungu leo akupe aje. Hujaambia watu hata Mungu alikubariki na gari. Utoe ushuhuda.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Asifiwe tena.
Amen.
Mi wacha nitoe ushuhuda wangu nikiwa wa mwisho. Watoto wametoa. Namshukuru Mungu kwanza kwa uhai. Hii mwaka imenianzia vibaya. Sijui kama mlisikia hizo nyumba zilichomeka Kitengela. Kwa hizo nyumba moja yenye ilichomeka, moja ilikuwa duka yangu ya nguo. Namshukuru Mungu, biashara inarudi tu polepole. Shetani alidhani ananiweza. Si napingana na yeye hapa kwa madhabahu. Na atashindwa. Na ataweka biashara kubwa. Na niandike watu.
Amen.
Namshukuru Mungu kwa hilo, na naona madhabahu inanitendea, hata kamwili kananona nona, kalikuwa kameisha, kameanza kuisha. Namshukuru Mungu kwa hilo. Na naomba tu uweze kuniongezea nyota ya hiyo biashara ya nguo. Sababu natamani sana hiyo biashara ilikuwa, lakini nataka niongeze tena ingine na ingine na ingine. Amen.
Sema kwanza, Bwana Yesu atukuzwe. Huyu ndugu huwa ananishangaza. Kuna wakati mmoja alienda kwa plot, akapata gari kwa plot, akaambia, "Toeni hii gari, nataka kuleta gari yangu." Sasa yeye ako na pikipiki, ubaya hata tuiombee. Bwana Yesu atukuzwe. Hana gari, lakini anaambia, "Toeni hii gari hapa, naleta gari yangu." Mungu amemwanzishia na pikipiki.
Amen.
Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Na hiyo pikipiki hata hakuwa amepanga, alistukia anaambiwa leo kuja uchukue pikipiki. Si ukuwe na ujasiri kama hiyo.
Amen.
Bwana Yesu atukuzwe. Hivi karibuni mtasikia kwamba ako na gari, si muda mwingi.
Amen.
Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Alipokuja hapa alianza na kazi ya watchman. Tulipokutana nikamwambia Mungu ameniunganisha na wewe. Na nikamwambia vile umenisaidia kuingia Kitengela, na wewe pia Mungu akutendee. Unaona sasa hii longi ndio bado, lakini suti karibu inajaa.
Amina.
Kumaanisha kuna roho imeanza kuingia ndani yake pole pole.
Yes.
Na hivi karibuni atakuwa na gari.
Amen.
Bwana Yesu atukuzwe. Hivi karibuni naona gari ya chairman, naona gari ya Nelly, naona gari, naona gari, naona. Bwana Yesu atukuzwe. Hakuna mtoto nimewahi ombea na hakika akuwe maskini. Bali tunataka kwanza ufalme wa Mungu. Bwana Yesu atukuzwe. Mimi nataka uweke duka. Nataka uweke duka ya nguo. Na sitaki uajiriwe, nataka uajiri. Alafu kisha nakupeleka mlimani, tunaenda na chairman. Uondoe madhabahu ya kwenu ya failure. Ili, yaani, ukipata kitu, roho ya uharibifu inainuka. Ukipata kitu, roho ya uharibifu inainuka. Nataka uvunje hii roho, alafu uweke yako. Hata kama ni ya shilingi 10, iwe ni yako. Bwana Yesu atukuzwe. Roho ya kuajiriwa ikutoke kwa jina la Yesu. Na kuwekea roho ya kuajiri wewe mwenyewe kwa jina la Yesu. Madhabahu ya baba yako na ikuachilie. Madhabahu ya kwenu ya failure na ikuachilie. Madhabahu ya limit ikuachilie. Katika jina la Yesu Kristo, pokea nyota, pokea ufanisi. Na mji wa Kitengela ikukubali. Kuanzia sasa, nenda ukamiliki vitu zako. Amen. Rafiki. Bwana Yesu, hao watoto wabarikiwe utotoni mwao Mpaka ujanani mwao mpaka hadi uzeeni, wakisoma wasikue mikia wawe vichwa. Ninakataa damu ya ukoo, nakataa mizimu, nakemea damu inayodai maisha na leo uchungu. Toeka, achilia watoto hao, pepo wachafu waachilie, hauna mamlaka ya kuishi ndani yao tena. Ninakupa roho ya kusoma. Kama wazazi wako kusoma, wewe usome, uwe mtoto wa baraka na uende mpaka hadi ng'ambo kwa jina la Yesu, na uwe daktari kwa jina la Yesu.
Amen.
Hakuna mauti kwako wala magonjwa tena. Upone kwa jina la Yesu. Nakupa uhai ndani yako, ubarikiwe utotoni mwako mpaka hadi ujanani mwako mpaka hadi uzeeni. Atakayekulaani itamrudia, atakayekuroga itamrudia, atakayekubariki Yesu ambariki. Mtoto uishi miaka mingi. Mtoto nani? Amepona. Hakuna tena magonjwa ya kuumwa na kichwa na hiyo. Hata wewe upone, hata upone. Bwana Yesu, ninawapa roho mpya ndani yao. Ninakataa madhabahu ya ukoo na watu waliokufa, ya kutafuna vitu usiku na kucheka peke yako usiku. Hiyo roho na ikuachilie kuanzia sasa. Ondoka, maana hii si nyumba yako. Na kuamrisha kwa jina la Yesu, achilieni mtoto mwende kuzimu, achilieni binti mwende kuzimu, achilia binti mwende kuzimu. Toweka ndoto mbaya ndani yake, toweka ndoto mbaya, muende kuzimu kwa jina la Yesu. Usiote ndoto mbaya tena, na Yesu aishi ndani yako. You are free. Nenda usome, ukue kichwa, usikue mkia tena. Unasikia? Utingize dunia mzima. Unasikia? Uwe mtoto wa baraka. Unatamani ukisoma ukuwe nani?
Natamani nikuwe daktari.
Pokea kwa jina la Yesu. Pokea roho ya udaktari ndani yako kwa jina la Yesu Nazareti, na kisia iondoka ndani yako. You are free. Ukija madhabahuni umdedicate awe daktari milele. Na wewe unatamani kuwa nani?
Eh?
Daktari.
Daktari. Na mama yenu alitamani pia. Sasa
Inawezekana.
Amen.
Yesu, ufalme na watu wadogo. Ninaweka rubber stamp. Wewe ni daktari mtoto. Ninakemea magonjwa na mauti kwako. Nakemea tabia za ulimwengu ndani yako zikuachilie. Nakemea roho ya babu, roho ya shangazi, wajomba. Losh, achia mtoto mwende kuzimu. Toweka falme za giza, mapepo na majini ya uganga. Toweka ndani yake na urogi kwa jina la Yesu. Pokea nyota mtoto na ufanisi. Usome, macho yako yaelewe shuleni. Usiwahi kuwa mkebe, bali uwe nyota na uwe daktari. Uwe mtoto wa baraka, ubarikiwe utotoni mwako, usichanani mwako hadi uzeeni, na uishi miaka mingi ya furaha na amani.